Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wanahabari, Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, muelewe kipindi hiki ni katika kipindi cha kutajwa na historia na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu duniani kote wanaadhimisha uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu kuzaliwa kwake, makuzi yake, maisha yake, kupewa kwake utume na mambo mbalimbali aliyoyafundisha katika kipindi chote cha maisha yake na uhai wake wote. Na yeye ni taa yenye kuzagaza na ni kiigo kizuri chema kwa walimwengu wote. Nachukua nafasi hii ya thamani na ya kipekee kuwahusia na kuwaelekeza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti mbalimbali, waalimu wa madrasa na makhatibu wote, mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na viongozi wa jumuiya mbalimbali, watu wa mawaidha katika vyombo mbalimbali na katika hadhara mbalimbali, watumie nafasi hii kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ni wa wote. Wawaelekeze waumini na Watanzania wote kwa ujumla masuala yafuatayo. Jambo la kwanza, malezi bora kwa watoto na familia ili kupata umma, yani taifa lililokuwa bora lenye maadili, heshima na maendeleo. Lakini jambo la pili, kujenga na kuimarisha amani na utuvu, masikilizano na upendo. Jambo la tatu, kuwaelekeza waumini bali Watanzania wote kwa ujumla katika mambo ambayo yana maslaha na watu na taifa kwa ujumla. Jambo la nne, kuwahimiza waumini na kuwapa elimu juu ya swala la sensa na kwamba sensa inakubalika katika Uislamu, haina ubaya. Watumie mikusanyiko ya kidini, watumie hafalati mbalimbali na hadhara mbalimbali misikitini na vioni na mahala mbalimbali katika kuwahutubia na kuwaelimisha waumini na umma kwa ujumla. Na kwa kuwa kulinda afya katika Uislamu ni wajibu, sio swala la khiari, kama wasemavyo wanawazuoni katika ilmu ya dini kwamba hifdhu siha wajibun, yani kuilinda afya ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Kila muumini lazima aelewe anatakiwa katika sheria ya Uislamu ailinde afya yake. Kuiachia afya yake izoroteke na ajidhuru kutokana na kutoipatiliza afya yake, anakuwa anafanya makosa kisheria. Kwa hiyo mashekhe hawa wayatumie majukwaa, hadhara, hafalati na kila fursa watakayokuwa nayo kuwahimiza Waislamu kujikinga na maambukizi ya CORONA kwa kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na kuwahimiza pia juu ya swala zima la chanjo ili wachanje, kwani kujikinga ni bora na hakuna ubaya katika kuchanja, kwani ni moja ya tiba nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, tadawa wa ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa, yani jifanyieni dawa enyi waja wa Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa wote ila amewekea na dawa yake pia. Ameijua aliyoijua, kama inavyosema kipande cha mwisho, alimahu man alima wa jahilahu man jahila, yani ametokea kuijua aliyeijua na wasioijua ndio hawakuijua. Yani wataalamu wanakuwa wapo na kuna wengine sio wataalamu. Kwa hiyo wale walioijua wakishaieleza dawa ipo na inaweza ikatumika, basi ni vizuri kufuata maelekezo yao na kuitumia dawa hiyo kwa ajili ya kuijenga afya. Na lazima tuelewe kwamba magonjwa haya ni katika maadui wakubwa wa afya ya binadamu, na Mtume ametuasa sana na kutahadharisha kuwa mtu usitamani kabisa kukutana na adui yako, na ikitokea umekutana naye basi muombe Mwenyezi Mungu uzima, akupe afya na akuepushe na yule adui yako.
Na corona ni adui mkubwa sana, kama inavyojulikana, ni adui wa ulimwengu mzima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka pia tusimame kujua kwamba jambo lolote lile mtu alilonalo au lililompata, hapana budi, ikiwa hapana budi basi amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alielekeza mpaka namna ya kumwomba Mungu, mtu aseme Mwenyezi Mungu nipe uhai na maisha marefu, ikiwa wewe Mungu unaona kuishi kwangu ni bora zaidi, na nifishe, yani niue, niondoshe katika huu ulimwengu, ikiwa wewe umeona kufa kwangu na huko ninakokwenda kuna ubora na mimi na kuna maslaha na mimi. Hii ndio dua aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu kujiua mwenyewe akajidhuru mwenyewe, hapa anaingia katika makosa makubwa, kama vile mtu mathalan akijinyonga au akanywa sumu. Katika Uislamu anakufa kafiri, hafi akiwa Muislamu, anakufa akiwa mbali na Uislamu. Kwa hiyo kuiachia nafsi yako ikaangamia na hali tiba ipo, chanjo ipo, ni sawa na kutamani kufa wewe mwenyewe, kule kufa ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza. Nitoe pongezi, nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya juhudi yeye na wasaidizi wake kwa kutafuta ufumbuzi wa janga hili la ugonjwa wa corona kwa kuleta chanjo kwa wananchi wa Tanzania, na kuwa chanjo hiyo ni bure. Hii inaonyesha huruma ya kiasi gani na upendo wa namna gani na ulio mkubwa kiasi gani alionao mama yetu huyu wa Watanzania. Na kuifanya chanjo hii ni jambo ambalo mtu atakhiari mwenyewe, lakini katika Uislamu mtu anachaguzwa, yani anapewa khiari achague kitu kilicho bora katika vitu viwili, hiki kimoja ni bora na hiki kingine sio bora. Uislamu unamtaka Muislamu na kila muumini, nadhani inaingia kwa watu wote, binadamu wote, kufuata kile kilichokuwa bora. Yani unapoambia chagua katika vitu hivi viwili vilivyokuwa, vitu hivi viwili, kimoja ni bora, kimoja si bora, wewe Uislamu au dini na kuelekeza uchague kile kilichokuwa bora. Na ndio maana hata akhera na dunia, Mwenyezi Mungu amesema akhera ni bora kuliko dunia, kwa hiyo watu wachague akhera zaidi kuliko dunia. Kwa hiyo chanjo ni bora zaidi kuliko kutokuchanja. Kwa hiyo tunawahimiza watu na mashekhe wafanye kazi hiyo, kuwahimiza waumini na Watanzania kwa ujumla juu ya swala la kuchanja. Na wataalamu wa kidini wamezungumza sana, na hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezungumza zaidi, hatuna nafasi ya kuzungumza sana. Kumesemwa istamil alhimya waqt almarad, yani tumia kinga, tumia miko wakati wa kuugua. Unapoumwa tumia maelekezo ya wataalamu, na jikinge na maradhi, na jikinge na magonjwa mbalimbali. Mwisho, nampongeza tena Rais kwa safari zake alizosafiri na anazoendelea kusafiri, kwani zinatuletea faida na tija kubwa sisi wa Tanzania kwa kujenga mahusiano ya kiuchumi na ya kijamii na mataifa mengine. Hata hivyo, safari hizi zimesaidia kuleta mkopo wa trilioni 1.3 kwa nchi yetu. Pesa hizi zitatusaidia sana sisi sote wa Tanzania bila ya kujali itikadi, dini, rangi wala ukabila. Kikubwa ni kuwa na nidhamu kwa wale watakaopewa dhima ya kiutendaji, kutokuwa na ubadhirifu au ufujaji wa fedha hizo. Inna Allaha la yuhibbul mubadhirin, Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kutumia ovyo, wenye kufanya ubadhirifu katika mambo. Wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajue kuwa siku ya Kiyama wote tutaulizwa juu ya matumizi ya majukumu tuliyopewa na kuaminiwa na umma. Mwisho, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kusimamia yote niliyoyahusia, atupe amani katika nchi yetu, atupe moyo wa uzalendo, tuwapende viongozi wetu, tuwe na utiifu na heshima kwao, atupe uchamungu pia, atupe uzima na afya na maisha marefu katika kheri na wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.